Kaunti ya Makueni sasa ndiyo kaunti ya tano nchini kuzindua kliniki ya matibabu ya saratani nchini. Kuzinduliwa kwa kliniki hiyo katika hospitali ya rufaa ya Wote kumeleta afueni kwa wakazi, haswa wanaougua maradhi ya saratani ambao wamekuwa wakifunga safari ndefu kutafuta matibabu. Ben Kirui anaarifu zaidi.
Kaunti ya Makueni imejiunga na kaunti za Kisumu, Bungoma, Meru na Taita Taveta kwa juhudi za kukabiliana na zimwi la saratani. Kufunguliwa kwa milango ya kliniki ya kwanza ya matibabu ya kansa kaunti hiyo ikiwa habari njema kwa wakazi wa Makueni.
I'm happy today because we have launched the clinic. But I'm not very happy because Makueni ikiwa imepata peke yake ama tano zikiwa zimepata peke yake, hiyo si Kenya.
Kwa ushirikiano na taasisi kadhaa za kuendesha kampeni dhidi ya saratani, kaunti ya Makueni imeweka mashine za kisasa katika hospitali ya Wote.
Our joy is not to see the machines. Our joy is to know that our people have been screened so that they don't need to use the machines. Sisi tungependa kuzungumza nanyi kuhusu lifestyle kwa sababu ugonjwa wa saratani unahusiana sana na lifestyle yetu. Wewe unafanya mazoezi, unakula chakula cha aina gani? Kama uko na stress, tafadhali, vile gavana wa Uasin Gishu alisema, weka kwa lungs, upumue, hiyo stress iende, kwa sababu stress inaweza kukumaliza.
Gavana wa Makueni Kibutha Kibwana akizungumza wakati wa uzinduzi wa kliniki hiyo amesema kuwa serikali yake itahakikisha imetenga fedha za kutosha zitakazoelekezwa kupambana na ugonjwa wa saratani.
Cumulatively, we have 132 patients being treated, have been treated, and 8 of them have actually been cured because the detection was earlier, and we thank God and the doctors for that.
Mwezi huu ukiwa mwezi wa kampeni dhidi ya saratani ya matiti, uzinduzi wa kliniki ya saratani Makueni imeleta afueni kuu kwa wengi ambao wamekuwa wakigharamika na kulazimika kufunga safari za mbali kutafuta matibabu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.